Ndugu zangu katika imani, haya yote Allah ametuwekea kwenye Qur'ani ni ilmu maalumu kwa wale wanaotumia akili zao, wachukue humu vigezo na mifano ya kwamba uwezekano wa kufufuliwa aliye hai, uwezekano wa kufufuliwa aliyekufa baada ya uhai upo. Hilo suala kwa Allah ni jepesi sana. Na pia baada ya kujua kwamba aliye hai atafufuliwa, inakuwa tunapata funzo muhimu sana kwetu kwamba kumbe huu uhai wetu ni rasilimali muhimu sana. Ukizembea kwenye matumizi ya rasilimali hii ya uhai, unakuja kupata hasara huko mbele. Maana baada ya kufufuliwa, kama huu uhai wa kwanza hukuutumia kwa manufaa, unakwenda kule yaliyohitajika uwe nayo we huna, hukujiandaa, hukujitayarisha. Na kama hukujitayarisha, ina maana umejitengenezea maisha ya baada ya kufufuliwa ambayo ni maisha ya milele. Umejitengenezea maisha mabaya sana ambayo hayana mwisho. Pia Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika suratu Al-Qiyama, la uqsimu biyaumi al-qiyama, amesema ayahsabu al-insanu an yutraka suda, kwani binadamu hivi anavyojiona na elimu yake, mali yake, maarifa alionayo, anafikiria kawekwa hapa duniani ajiendeshe mwenyewe bila ya kuelekezwa. Suda bimaana katelekezwa, haambiwi jambo, haelekezwi jambo, hakatazwi jambo, mambo yake mwenyewe, kwa sababu ana akili ajipangie mwenyewe. Hivi binadamu ndo anavyofikiria. Ayahsabu linsanu, hivi anadhani mwanadamu, an yutraka suda, kawekwa hapa duniani aachwe tu ajiendeshe mwenyewe, ajitegemee, asiambiwe, asikatazwe, asiamrishwe, na ana uhakika mwenyewe kwa akili yake kwamba maisha ndo haya, hakuna maisha mengine. Ndo hao wanaokanusha kwamba baada ya kufa hakuna maisha. Allah anauliza, alam yakun nutfatan min maniyin yumna, kwa nini akatae hawezi kupatikanwa baada ya kufa? Kwani chanzo chake kabla ya kupatikanwa sasa hivi alikuwa wapi? Huyu si alikuwa ni tone tu la manii yaliyoingizwa pahala maalumu kwa ajili ya kuumbwa kiumbe mpya? Alam yakun nutfatan, binadamu si alikuwa tone tu la manii, min maniyi yumna, tone la manii yaliyoingizwa mahala kwenye mfuko wa uzazi. Halafu baada ya kuingizwa hapo, manii haya yakawa yanabadilika badilika. Thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawa, halafu ikawa ni tone la damu linaloning'inia. Allah akaumba kutokana na tone hilo la damu mpaka akamkamilisha kiumbe sawasawa. Kaja duniani sasa ni mtu mwerevu, kasoma, ana elimu, ana mali, ana madaraka, anaona mambo anaendesha mwenyewe, anasahau hata historia fupi ya alikotokea. Alaisa dhalika biqadirin ala an yuhyiya almauta, aliyemtoa huko binadamu, yani ndo Allah, munamkadiria kuwa hana uwezo wa kumpata tena binadamu huyu baada ya kufa kwake? Alaisa dhalika, hivi hakuwa huyu aliyemtoa mwanadamu kutokana na manii, biqadirin, hakuwa na uwezo mnavyokadiria nyinyi, ala an yuhyiya almauta, wa kumrejeshea uhai mtu aliyekufa. Alikuwepo yuhai, katoka kwenye uchanga, hana akili, hana maarifa, mpaka kapata akili na maarifa, kafanya mengi aliyoyafanya juu ya ardhi hii, halafu kaondoka kwa kifo. Mnakadiria huyu mtu aliyeondoka kwa kifo baada ya kuishi na kufanya mambo mengi hawezekani kupatikanwa tena?